Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha special kabisa. Kipindi hiki kama tulivyowaambia, jamani, tuko katika mwezi mzuri kabisa, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia hapa kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza tokeza katika ulimwengu huu, katika mambo ya mavazi, katika mambo ya Kiislamu, katika mambo ya fashion za Kiislamu. Tukasema hapana, kwa nini tusiwatafute basi wale wahusika kabisa wakatuambia tuna matukio yetu jamani, tuna matukio yetu makubwa kabisa hapa nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Tukasema haya, tunawalisha nini watu wetu? Basi leo tumekuja kumtembelea moja kwa moja, si mwingine ni mkuu wa designer, yeye mwenyewe atatuambia ametuandalia nini. Kwanza kabisa nataka azungumzie kitu stara. Tukishajua stara ndo mengine yataongezeka.
Sawa.
Habari yako, vipi hali?
Ah, niko poa kabisa. Alhamdulillah, nashukuru.
Leo tumekuvamia ofisini.
Ah, ugeni wa baraka huu. Ugeni wa baraka.
Haya, moja kwa moja mtazamaji anayekuangalia anataka ajue kwanza Pichichi kama Pichichi ni nani hasa?
Mm. Mm. Naam.
Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina la kisanii naitwa Pichichi Turbans. Mimi ni designer wa mavazi ya stara, mavazi ya heshima na pia malemba kwa ajili ya kina mama, bila kusahau watoto. Naam, Pichichi ni mshindi wa tuzo ya stara katika jukwaa la Stara Fashion Week Tanzania kwa miaka miwili mfululizo, mwaka 2001 na mwaka 2002. Lakini pia ni mshindi wa Modest Fashion, Best Designer in Modest Fashion kutoka nchini Malawi, ambayo tuzo hii nilipata mwaka jana. Inshallah kila Ramadhani mashabiki na wapenzi wa Pichichi popote walipo pale ndani na nje ya nchi huwaga wanasubiria waone ni kitu gani ambacho tumekiandaa. Kwa hiyo hatujawahi kuwafelisha. Inshallah this year tumekuja na kitu kitamu kitamu sana.
huko usifike kwanza Pichichi. Mtazamaji, natumai basi kama ulikuwa humfahamu Pichichi umeweza kumfahamu vizuri kabisa. Yeye ni designer hapa kwetu nchini Tanzania, lakini anafanya kazi sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania pia, anawavalisha na wanamtambua. Wewe Mtanzania usiyemtambua, naomba kuanzia leo basi ujue kwamba hapa Tanzania tunaye designer mzuri kabisa wa mambo ya stara. Tutapozungumzia stara, sisi kwa mfano sisi Waislamu, kuna mtu anakuwa anaogopa kuvaa kwamba Waislamu tunavaa vibaya, Waislamu tuko. Wewe hili unalizungumziaje kwa ujumla?
Na hii of course imekuwa ni changamoto ya muda mrefu sana katika mavazi ya stara kwa upande wa yale mavazi ya Kiislamu. Huku nyuma tumekuwa na mavazi yanayofanana, majuba yanayofanana.
Yes.
Ukiwa Dar es Salaam, ukienda Tanga, ukienda Arusha, Mwanza, wapi mikoani, yani watu they look the same. Lakini Pichichi tumekuja kuleta mabadiliko makubwa katika game ya fashion katika nguo za stara.
Ndio.
Kwa sababu tunataka sasa hili vazi la Kiislamu, hili juba la Kiislamu lionekane klasiki, lionekane stara, lakini lisiende kinyume na maadili na misingi ya mavazi ya Kiislamu. Kwa hiyo this time inshallah tumefanikiwa katika kiasi kikubwa sana. Mfano ndani ya Ramadhani hii tumefanikiwa kumvalisha Miss Tanzania 2022.
Yes. Yes.
Yes, kuonyesha dada zetu ambao labda hawaamini kwamba mtu unaweza ukavaa vazi la stara lakini still ukaonekana uko stylish na uko classic.
Kujistiri. Yes.
Kwa hiyo mimi maoni yangu kwa dada zangu, mama zangu, msiache kuvaa vazi hili la Mwenyezi Mungu.
Tuje hapo hapo, ni aina gani ya nguo unazowavalisha watu? Kwa sababu kuna mtu mwingine anasema labda Pichichi anawavalisha labda waimba kasida tu au wanaoenda kuswali tu au wanaoenda kwenye maulid. Wewe Pichichi, ni aina ya watu gani ambao unawavalisha kwa ujumla?
Na mimi kwa kweli mavazi yangu hayajali dini, kabila wala utaifa.
Yes.
Sisi mavazi yetu ni mavazi ya heshima na mavazi ya stara.
Yes.
Tukizungumzia vazi la stara ni lile vazi haswa la Kiislamu.
Yes.
Nasema mwili wa mwanamke hauruhusiwi kuonekana isipokuwa uso na viganja basi.
Yes. Yes.
Hilo ni vazi la stara.
Mm.
Lakini kuna vazi la heshima ambako kuna wenzetu ambao pia sio Waislamu wanapenda kuvaa mavazi ya heshima, hawapendi kuonekana sehemu zao za mwili.
Naam. Yes. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana tumefanikiwa kuvalisha watu wengi sana
Mm. Mm. Watu wa makazini mmekaje?
ndani na nje ya nchi.
Kuna mtu mwingine ni kazini anakuambia labda mimi siwezi kuvaa baibui tu moja kwa moja. Je, hawa katika designer zako au umewalenga vipi?
Yes.
Na kuna watu ambao ni wageni watalii wanataka wavae kistara, hebu wazungumzie design hizi ziko vipi kwa ujumla?
Naam, naomba nianze na watu wa makazini.
Mm.
This year tumesema tuna collection tatu.
Yes.
Kuna collection inaitwa Swaga ya Ramadhan ambayo inshallah itazinduliwa na watu wataiona hivi karibuni.
Mm-hmm. Mm.
Jioni hii ya leo ya Jumanne itazinduliwa.
Naam, tunaizindua sisi mpenzi mtazamaji, ndio tumekuja kuizindua rasmi.
Yes.
Naam.
Alafu kuna Juba Classic.
Juba Classic, yes.
Alafu kuna nyingine inaitwa Official Wear.
Mm.
Official Wear. Hii official ni kwa ajili ya kina mama ambao wako maofisini, wako makazini.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Nguo ile imedesigniwa kitaalamu sana kwa kwamba inafanya movement zako ziwe rahisi, lakini pia hata adhana ikiita kilia, huna haja ya kwenda tena kubadilisha nguo nyingine.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Ina maana yenyewe tu unaenda msikitini unafanyaje?
Mm.
Unafanya ibada. Lakini iko vizuri sana.
Mm.
Kwa hiyo nguo hizi tatu jamani, msizikose, ziko safi safi, amazing, classic sana.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna swali jingine umesema watu watalii, eh?
Yes. Mm.
Yes, hilo swala la watalii nafikiri hili swala limekuwa kubwa sana.
Mm. Mm.
Kubwa sana, lakini naomba tu niwakumbushe watu kwamba mwaka 2002, mwaka jana, tulipata tuzo katika jukwaa la Stara Fashion Week, kwa sababu tulitengeneza dress code yetu ilikuwa inaitwa Royal Tour.
Mm. Yes. Mm. Yes. Royal Tour, yes.
Yes.
Mm.
Why ilikuwa inaitwa Royal Tour? Kwa sababu kuna filamu aliandaa Mheshimiwa Rais akiwa na yule mzungu mwandishi wa habari anaitwa Pira.
Mm. Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi kama designer, the way alivyokuwa amevaa Mheshimiwa Rais, alivyojistiri, ilinivutia sana.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo pale nikapata point nikasema let me do something kupitia hili vazi la Mheshimiwa Rais.
Mm. Mm. Yes.
Nikaenda nikalidesign vizuri, nikatengeneza sample mbalimbali, wakavaa mamodo watano wa kike katika lile jukwaa.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Nikaangalia pia yule mzungu alivyokuwa amevaa yule Pira, nikabadilisha lile vazi katika style kabisa, wakavaa mamodo wengine watano wa kiume.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo nikawa na mamodo 10 wakaingia kwenye jukwaa la fashion na nikapambana.
Mm. Mm.
Watu walivyoniuliza kwa nini umeleta hii kwenye hili jukwaa?
Mm.
Na nikasema hapa tuna mambo haya mawili.
I Mm.
Kuonekana kwamba hata mwanamke wa Kiislamu akitaka kwenda mbugani ana vazi lake ambalo linamfanya ajistiri, lakini hata simba akija kwenye zile mbio anaweza kumove.
Mm. Yes. Mm. Mm. Ana uwezo wa kumove. Yes.
Unaona? Lakini at the same time ni kutangaza na kusapoti utalii wa ndani.
Mm. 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 Ya nyumbani. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo alhamdulillah ile vazi ilishinda vizuri, lakini wakati tunafanya lile shindano wa Malawi kwa bahati nzuri wakatuona.
Mm. Yes. Mm.
Wakatutumia ujumbe kwamba Pichichi, tumewaona, tumependa hilo vazi lenu, tunaomba ulilete huku Malawi.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Unajua kuwa kwa Malawi siku wengi hawajistiri stiri.
Mm.
Sio sana katika mambo ya stara. Kwa hiyo wakashangaa kwamba vazi la stara liwezaje kushinda kwenye jukwaa kubwa.
Mm. Ndio.
Hai, tukaenda Malawi. Inshallah hatukwenda na modo yoyote, lakini tulifanikiwa kuwavalisha mamodos kutoka nchi nyingine.
Mm. Mm.
Walipenda sana kuvaa vazi letu. Kwa hiyo tulikuwa na Wazimbabwe, Malawi wenyewe na nchi nyingine nyingi.
Yes. Mm. Mm. Yes. Mm.
Tukafanya vizuri sana na tukapata tuzo ya Afrika katika mavazi haya haya ya stara.
Mm.
Kwa tunasema shukrani sana vazi la stara kwa ni kubwa sana kuliko watu wanavyofikiria.
Mashallah. Mtazamaji, natumai basi umeweza kupata mengi mengi kutoka kwa Pichichi hapa, na leo tuko ofisini kwake, tumemtembelea tujue kwamba anajipya gani. Akatuambia njoeni, kuna jambo leo nitalizindua rasmi, na sisi hapa kupitia hii channel yetu, kipindi hiki kitaruka karibia channel 30, ikiwemo mpaka kule Kenya, Kasha, watu wa Kenya kule, mambo ni mazuri kabisa, mtakuwa mnatuona Zanzibar pale Riyadh, bila kuwasahau channel zote ambazo zimeungana nasi.
Sawa.
Hiki ni kipindi maalum leo kwa Pichichi, tumekuja kuona Ramadhani ana vazi gani la Ramadhani. Haya, tunaingia kwenye mada yetu ya leo.
Ndio.
Hebu tuambie umetuandalia nini katika Ramadhani hii leo?
Ramadhani hii kwa kweli mjipange. Kina mama mjipange, mambo ni moto sana.
Naam. Mm.
Nasikia pia kutakuwa na mashindano ya Quran.
Ya Qur'an na kingine, yes, tuna mashindano ya Qur'ani. Tutaanza na mashindano ya mama yetu ambaye ni Bi Aisha Sururu.
Ndio.
Yes, anafanya mashindano ya kitaifa ya hapa hapa Tanzania, alafu tutakuja na mashindano mengine makubwa kabisa ya Afrika.
Yes. Yes. Ndio.
Hayo yanasimamiwa na Sheikh Kishki Al Hikma Foundation, wao wanasimamia, bila kusahau yale mashindano ya dunia ambayo yatakuwa makubwa zaidi hapa hapa nchini Tanzania.
Aya.
Hayo yanasimamiwa na Sheikh Kaporo. Watu wanajiuliza kwenye hizo shughuli wanatokaje? Hebu tuambie hili.
Jamani, kama kuna mtu yeyote alikuwa anafikiria namna gani atatokea katika hizo shughuli, akaonekana classic, akaonekana amependeza, lakini at the same time akamfurahisha Mola wake, sehemu ni moja tu in town.
Yeah.
Watu wafike kwa Pichichi. Watu wafike kwa Pichichi, tupo Kariakoo, kona ya mtaa Muhonda na Nyamwezi, ghorofa la Harris House.
Yes.
Hapa ndo mahala pake. Tunaanza na ipi katika hizo shughuli?
Tunaanza na ya Diamond Jubilee ambayo ni ya Bi Aisha Sururu. Aisha Sururu Foundation, wao ndio wanakuwa na mashindano ya kitaifa, yani ya Tanzania hapa hapa. Anachukua mikoa yote Tanzania, Zanzibar na bara. Labda unawaambiaje?
Mimi naanza na huyu hapa kwanza. Na huyu dada yangu hapa. Huyu naomba katika hiyo shughuli uje unione ili watu waone. Maana sisi tunaenda kwa vitendo.
Kwamba Pichichi anafanya nini?
Sisi tunaenda kwa vitendo.
Alafu hujachelewa mtazamaji, njoo uweke booking mapema. Pichichi anatoa mzigo, njoo uweke booking mapema. Haya, kuna swali nyingine imeulizwa huko nilikotoka, kwa upande wa wanaume likoje? Tumeongelea wanawake, umetoa stara wanawake, wanaume vipi?
Yeah. Of course wanaume tunafanya kama special order. Unakumbuka tuliwavalisha wale Baitul Halali, eh?
Yes.
Baitul Halali.
Wakina Huraira.
Yes. Ulionaje?
Walipendeza mashallah.
Walipendeza, eh? Yes. Kwa hiyo mwanaume akija tunakaa naye chini, tunamshauri, tunamtengenezea kitu chake.
Yes.
Kama ni group, mfano kwenye mashindano ya Qur'ani,
Yes.
nitapenda mwaka huu pia kama itatokea nafasi, sijajua wadhamini ni nani, lakini tunaweza tukakaa chini tukaangalia wanaume na wanawake watavaaje.
Yes.
Umenipata, eh? Nimejitolea kwa moyo mmoja kabisa, wale ambao ni wadhamini waje wakae na mimi tuangalie hizi cost tunaweza tukashare share vipi ili angalau tufanye kitu cha Mwenyezi Mungu, inshallah na sisi tupate baraka.
Mashallah. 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 Haya jamani, taasisi, Bwana Pichichi ametoa fursa kwa taasisi zote ambazo zinaandaa mashindano ya Qur'ani, hususan mashindano ya hapa ya Bi Aisha Sururu. Njoo ukae na Pichichi, atafanyika pale Diamond, na tunaambiwa mgeni rasmi ni Mama Samia Al Hikma Foundation. Na kauli mbiu wanasema wana watu, ndio kauli mbiu ya sasa hivi, na watu wa Mwenyezi Mungu ni watu wa Qur'ani.
Inshallah.
Bwana Pichichi ametoa go ahead, kwa hiyo anatawavalisha watu vizuri, bila kumsahau Sheikh Kaporo naye mashindano ya dunia haya. Mambo ni mazuri kabisa.
Inshallah.
Kuna mashindano ya Waziri Jafo naye tuliyasahau, yatafanyika tarehe 26.
Ehe. Naona Ramadhani hii kuna mambo mengi mazuri.
Waziri Jafo jamani, ana mashindano yake pia. Wao watakuwa ni Ashabul Kahfi ambao ndo wanawasimamia na wameandaa pia mashindano yao ya Qur'an, yatafanyika Mwalimu Nyerere pale Posta.
Inshallah.
Haya yatakuwa ni tarehe 26 mwezi huu wa tatu, ndio tutakayoanza nayo hayo ya Ashabul Kahfi, chini yake Waziri Jafo mwenye Suleiman Jafo, yeye ndo mwenye mashindano yake haya. Kwa hiyo nyinyi Ashabul Kahfi pia karibuni, msije mkasema tumewatenga bure, tumetafuta mashindano makubwa.
Inshallah. Waje tuangalie tunaweza tukafanyaje. Sababu Mwenyezi Mungu.
Pichichi ni wa wote na anafanya haya mambo kwa ajili, anakuambia anarudisha kwa watu.
Yes.
Yes, back to community. Ndivyo. Haya, labda kwa kuongezea ongezea, unawaambiaje watazamaji kwa?
Inshallah kipindi ndio hichi, kujiandaa kwa ajili ya ibada, lakini ibada inaendana na mavazi. Kina baba wenzangu, tuhakikishe wake zetu, watoto wetu, familia zetu zimevaa katika mavazi ya stara kabisa.
Ni kweli kabisa.
Na sisi tupo kwa ajili yenu. Mtu asisite kuja, ana shughuli yake, ana issue yoyote. Sisi tumekuwa tukijitoa katika sehemu mbalimbali. Tumejitoa katika mashindano ya kaswida, tumewavalisha Baitul Halali.
Yeah. Naam.
This year tunatamani tuingie katika yale mashindano ya Qur'an.
Quran. Naam.
Nafikiri wadhamini popote mlipo, tunaweza tukashirikiana na sisi tukaangalia tutashare vipi hizi cost kwa ujumla, Ili tufanye jambo hili la Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuonyesha dunia kwamba sasa hivi mavazi yetu hayashikiki.
Yes. Naam. Naam. Ni kweli kabisa.
Yes, yaende yakateke soko, wadada zetu wavae wakiwa wamejiamini, kaka zetu wavae wakiwa wamejiamini, wakijua kwamba haya mavazi ni classic na yanaenda na wakati na yanamfurahisha Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kabisa.
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alislamu nadhifun fatanadhafu.
Naam. Naam.
Neno nadhifu ni pana sana, sio kuwa msafi tu.
Yes.
You need to look classic, stylish, umependeza na ujiamini. Uislamu ni dini ambayo iko very strong, dini ya watanashati, dini ya watu wanaojua kuvaa vizuri.
Yes. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo karibuni sana Pichichi, tupo Kariakoo, kona ya mtaa Muhonda na Nyamwezi, ghorofa la Harris House. Unaweza kuingia pia kwenye akaunti yetu Instagram ukaandika Pichichi, PICHICHITURBANS, utaona mambo mazuri ambayo hata Dubai hujawahi kuyaona.
Mashallah. Tumeona jamani mimi nilivyopendeza kama hivi, na vipindi vyangu vingi ananivalisha Pichichi. Mtakiona pia kipindi cha Jukwaa la Taasisi na kazi zake, pia amenivalisha Pichichi. Ile nguo niloivaa katika Jukwaa la Taasisi na kazi zake ni Pichichi ndio ananivalisha, na mmeniona mimi naingia popote hapa nilipo, popote pale naingia kwa kweli. Shukrani sana naingia sehemu yoyote. Shukrani sana.
Inshallah. Inshallah.
Kwa kumalizia malizia.
Mimi nasema sana shukrani sana Mahsin TV. Nyinyi hakika ni watu wa watu. Ya, kwa kweli tunahitaji media kama nyinyi ili tuweze kuonekana duniani.
Yes.
Bila media kwa kweli sisi wabunifu hatutoweza kuonekana. Naomba isiwe mara ya kwanza wala ya mwisho kuja kunitembelea. Mje kila mara. Inshallah, shukran sana, jazakallahu khairan. Ramadhan karim.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji, natumai basi utakuwa umepata mambo mazuri kabisa. Huyo ndo designer wetu kwa sasa hivi hapa nchini Tanzania, ambaye yuko wenyewe watoto wa mjini wanasema yuko hot, anakuletea vitu vipya kila kukicha, hajawahi kukosea kabisa. Ukija sehemu za ofisini, basi utapata mavazi mazuri kabisa kuvalia ofisini. Sehemu unasema nataka kutoka na family, nataka kwenda wapi, basi yeye mavazi yote kama ambavyo unayaona hapo katika screen, yote hayo atakuwa yeye anakuletea.
Yeah.
Shukrani sana kwa wote, shukrani sana kwa wapiga picha wangu kwa siku hii ya leo, si mwingine ni Mbaraka Jumanne, bila kumsahau Sadi Juma, big producer wa kipindi hiki ambaye ni Abdallah Matotola. Mimi ni Aisha Mpatila na nimevalishwa na Pichichi. Vipindi vyangu, baadhi ya vipindi vyangu natumai mmeziona nguo nilizokuwa navaa zile ni za Pichichi ambaye yeye ndo amenivalisha na nivalisha. Kwa hiyo nakuomba mama, dada, popote pale ulipo, njoo hapa. Tena ni Kariakoo, ni mjini kabisa. Pia wana deliver. Pichichi mna deliver pia eh?
Kama kawaida.
Mtu akitaka anapewa mzigo.
Kama kawaida. Chap kwa haraka.
Kwa hiyo njoo hapa utapata kuona mavazi mazuri kabisa ya stara. Umeniona mimi eh? Hapa naingia sehemu yoyote ile bila wasiwasi, na ni Muislamu mzuri, na pia hata kama wewe sio Muislamu lakini unayapenda haya mavazi, njoo hapa kwa Pichichi, basi utadizainiwa nguo unayoitaka ya stara yoyote. Asante na kwaheri.